Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kusikiliza, kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo hii tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema mtaji unaohitaji sio fedha. Mtaji unaohitaji sio fedha. Na Roho Mtakatifu akakuhudumie, Roho Mtakatifu akaseme na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Haya mafundisho yakafanyike baraka kwako katika jina la Yesu. Amen. Mtaji unaohitaji sio fedha. Mtaji unaohitaji sio fedha. Mtaji unaohitaji sio fedha. Kuna baadhi ya watu wanaosema sababu ya wao kutokuwa na fedha ni kukosa mtaji. Na wanapozungumzia mtaji wanamaanisha fedha. Wanamaanisha fedha. Lakini ukweli ni kwamba moja ya asset muhimu ambayo kila mtu anayo, moja ya asset muhimu ni nguvu zako. Physical ability ni nguvu zako. Lakini asset ya pili ni uwezo wako wa kiakili, mental ability. Moja ya asset muhimu ambayo hiyo asset unaweza kuitumia kufanikiwa, unaweza kuitumia kama mtaji, ni nguvu zako. Ni nguvu zako. Kwa nguvu zako ni asset namba moja. Nguvu zako ni asset namba moja ambayo unaweza kama ukiitumia vizuri itakuwa ni mtaji wako. Lakini nguvu ya pili ni uwezo wako wa kiakili. Asset ya pili ni uwezo wako wa kiakili. Uwezo wako wa kiakili, mental abilities. Uwezo wako wa kiakili. Masikini sio mtu ambaye hana hela mfukoni. Masikini sio mtu ambaye hana hela mfukoni, bali ni mtu ambaye hana wazo la kupata fedha. Narudia tena, masikini sio mtu ambaye hana hela mfukoni, bali ni yule ambaye hana wazo la kupata fedha. Uwezo na ubora wako wa kufikiri ndio unaoamua kiasi cha fedha unachokipata. Uwezo na ubora wako wa kufikiri ndio unaoamua kiasi cha fedha unachokipata. Mtaji muhimu unaohitaji katika maisha ni muda. Mtaji muhimu unaohitaji katika maisha ni muda. Nakumbuka nimezungumzia asset mbili za muhimu. Asset mbili za muhimu ambazo zinaweza kwa kufanya ukatajirika, ambayo ni nguvu zako mwenyewe, physical ability, lakini pia uwezo wako wa kiakili. Lakini mtaji wa muhimu unaohitaji katika maisha ni muda. Kumbuka tunajifunza mtaji unaohitaji sio fedha. Mtaji unaohitaji sio fedha. Mtaji unaohitaji sio fedha. Sio fedha. Moja ya tofauti kuu iliyopo kati ya masikini na tajiri ni namna wanavyoutumia muda wao. Namna wanavyoutumia muda wao. Kumbuka usemi ambao unasema kwamba muda ni fedha. Na ndicho ambacho matajiri wanaamini kwamba muda ni fedha. Muda ni fedha. Muda ni fedha. Matajiri ndivyo wanavyoamini. Tafsiri rahisi ya usemi huu ni kwamba ukitoa muda wako unapata fedha. Ndio tafsiri rahisi kwamba ukitoa muda wako unapata fedha. Unapata fedha. Je, unautumiaje muda wako? Saa moja lina thamani kiasi gani kwako? Wengine wanatumia fedha wakati watu wengine, wakati wengine wanatumia muda wakati wengine wanawekeza muda. Na ndicho ambacho kinatofautisha kati ya mtu tajiri na maskini, kwamba maskini wanatumia muda wakati matajiri wanawekeza muda. Mtaji unaohitaji sio fedha. Mtaji unaohitaji sio fedha. Mtaji wa muhimu ni muda, na ndio maana watu wanasema kwamba muda ni fedha, na ndicho ambacho matajiri wanaamini kwamba muda ni fedha. Muda ni fedha. Kwa unapopoteza muda ni kama vile unapoteza fedha. Na ndio maana matajiri wanawekeza muda wakati maskini wanatumia muda. Wanatumia muda. Kama unatumia muda au kama unatumia muda au fedha, vinaenda moja kwa moja. Vinaenda moja kwa moja. Kwa sababu watu wote waliofanikiwa wanawekeza muda. Watu wote waliofanikiwa wanawekeza fedha. Wanawekeza muda. Lakini mtaji unaohitaji namba moja ni muda. Muda.
Ishu sio fedha, ishu ni kutumia muda wako vizuri. Wekeza sehemu ya muda wako na fedha zako katika kujiongezea maarifa. Nunua vitabu vinavyohusiana na kazi yako au na eneo lako la biashara. Mfano, kama ni mfugaji, nunua vitabu vinavyohusiana na ufugaji. Tumia muda wako katika kujinoa kiakili katika eneo lile ambalo unalifanya. Kama ni mfugaji, jifunze vitabu ambavyo vinazungumzia habari ya ufugaji. Soma angalau saa moja kila siku. Soma kozi fupi au ndefu zitakazokunoa zaidi, zitakazokupa maarifa zaidi. Wekeza muda wa kutosha katika kujinoa katika eneo la biashara ambayo unaifanya, au kujinoa juu ya kazi ambayo unaifanya. Kiwango cha mafunzo uliopata kinaathiri kiwango cha mapato ulionayo. Kiwango cha uelewa ulichonacho kwenye eneo ambalo unalifanyia kazi kinaathiri kiwango cha fedha ulichonacho. Mafunzo unayopata leo yanaathiri kipato chako cha kesho. Yanaathiri kipato chako cha kesho. Mtaji namba moja unaohitaji, mtaji unaohitaji sio fedha. Mtaji unaohitaji, mtaji namba moja unaohitaji ni muda. Ni muda. Tajiri wanasema kwamba muda ni fedha. Maana ukitumia muda wako vibaya ni kama vile umetumia fedha zako vibaya. Na ndio maana matajiri wanawekeza muda, wakati watu maskini wanatumia muda. Wanatumia muda. Tumia muda wako katika kujinoa, kujiongezea maarifa. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba kwa mapato yako yote tafuta maarifa. Wekeza muda wako, usitumie muda wako. Wekeza muda wako, usitumie muda wako. Usitumie muda wako. Watu waliofanikiwa wako makini. Wako makini na muda wao. Changamoto iko sana sana kwenye nchi zetu zinazoendelea. Kwenye nchi zetu zinazoendelea. Lakini ukienda huko nchi ambazo zimekwisha kuendelea, nenda Israel na nenda maeneo mengine, wako makini sana na muda. Hawana muda wa kupoteza. Wanawekeza muda wao na wala hawatumii muda wao. Changamoto ni kwamba sisi nchi zinazoendelea tunatumia muda wetu na wala hatuwekezi muda wetu. Na ndio maana nchi nyingi zipo hivi zilivyoendelea, watu wengi wako hivyo walivyo. Lakini tunahitaji kuwekeza muda wetu. Tunahitaji kuwekeza muda wetu na wala tusiutumie muda wetu. Mtaji unaohitaji sio fedha. Mtaji namba moja unaohitaji ni muda. Unautumiaje muda wako? Unautumiaje muda wako? Je, unawekeza muda wako au unautumia muda wako? Sasa matajiri wanawekeza muda. Je, wewe unawekeza muda au unatumia muda? Muda ni fedha. Muda ni fedha. Na tukurudia tena kwamba aseti mbili za muhimu ambazo unazihitaji ambazo zinaweza kupelekea wewe kupata fedha ni nguvu zako, nguvu ulizonazo. Lakini asset namba mbili ni uwezo wako wa kiakili. Lakini kwa habari ya mtaji namba moja ambao unauhitaji sio fedha, unahitaji muda. Utakapowekeza muda wako na sio kuutumia muda wako, huo muda utapelekea wewe kuja kupata fedha, kuja kupata kile unachokihitaji. Mtaji unaohitaji sio fedha. Mtaji unaohitaji sio fedha. Mtaji unaohitaji ni muda. Kama ukiwekeza muda wako kwenye kufanya mambo ya msingi, kwenye kujiongezea maarifa juu ya eneo lolote lile ambalo unalifanyia kazi, juu ya biashara yote ambayo unaifanyia kazi, sio muda mrefu, sio muda mrefu, fedha zitakuja kutoka pande zote. Matajiri wanawekeza muda wao na wala hawatumii muda wao. Kwa na sisi tutakapobadilika na kufanya kama wao, tukawekeza muda wetu na sio kutumia muda wetu, na sisi tutapata mafanikio walio ambayo matajiri wanayapata. Matajiri wanayapata. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, mtaji unaohitaji sio fedha.
Mtaji unahitaji ni muda, lakini kumbuka pia kuna asset mbili za muhimu. Kwanza, nguvu ulizonazo, your physical ability, lakini pia your mental ability. Nguvu ulizonazo ni asset, lakini pia uwezo wa kiakili ulionao pia ni asset. Ambavyo vyote hivi vikitumika vizuri vitakupelekea wewe kuwa tajiri, kuwa tajiri. Kwa issue sio mtaji wa kifedha kama ambavyo watu wengi wanahitaji. Mtaji namba moja ulionao ni muda. Je, unatumia muda wako au unawekeza muda wako? Kama ukiwekeza muda wako ni issue ya muda tu, ni issue ya muda tu. Hiyo hali ulionayo sasa wale sikubabaishe. Itafika wakati ambapo kila kitu kitakaa sawa na fedha zitaanza kuja kutoka kwako, kutoka pande zote. Wekeza muda wako na wala usitumie muda wako. Mtaji unaohitaji ni muda. Muda ni fedha. Unavyotumia muda vibaya ni kama vile unapoteza fedha zako, unapoteza fedha zako. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Roho Mtakatifu akusaidie namna ya kuwekeza muda wako kwenye mambo ya msingi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu akupe hekima ya kugawanya muda wako katika kufanya mambo ya msingi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen.